The prevailing weather conditions are a persistent cause of worry for locals who continue to count losses due to drought.
Hapa tuko na shida ya njaa. Wamama naumia njaa, wanawake wetu tunaumia na njaa, na watoto tunaumia na njaa. Ukiona mwanaume ameenda kuchoma miti, imekuwa shida kubwa katika hii kijiji yetu ya Katagariang'war.
Sami Edapal lost all his livestock. He has now resorted to charcoal burning as a source of livelihood. He sells the charcoal at the local market and uses the proceeds to feed his family.
Anajua watoto yangu bila mimi kuamka kutafuta kitu, si nalala. Nalala hata siku 2, siku 3, mpaka mimi mwenyewe niamke nitafute. Nitafutie hiyo chakula. Kipata ile kidogo naletea yeye na watoto yake. Hiyo siku boma nakuwa boma ya mwanaume. Sasa wakati hakuna chakula, sasa boma nakaa kama hakuna mtu yuko ndani, nanyamaza kimya sababu chakula ni muhimu na maji.
The drought has been especially harsh on young children under 5 years and pregnant mothers.
In terms of absolute numbers, under fives that are currently on treatment, that is those that are severely malnourished, are around 127 that we are currently treating for severe malnutrition. And for moderate acute malnutrition, we are at 197. So that gives you a total of around 324. So 324 children are on treatment.
Tunahitaji UNICEF wakuja waangalie pia mambo ya watoto. Nimeongea na makampuni kama ya UN agencies mingi kule Nairobi, tumeongea na World Food Program na pia tumeongea na World Bank, tumeongea na Denmark Embassy, tumeongea na hata na US Embassy. Zote tumewaelezea waje kwa haraka, kwa sababu shida katika Turkana yuko katika hali ya hatari. Kwa hivyo we sincerely need support from all the partners across Kenya and even outside Kenya, because we feel as a county that this drought has gone beyond normal. It has taken now almost 3 years. This is extraordinary and it needs extraordinary measures so as to intervene and arrest this issue before it eats onto the lives of our people.
Ikeni Longole, a mother of a 2-month-old baby, explains how milk runs dry when she has nothing to eat.
Mimi kama chakula sijapata chakula, mtoto atakaa hivi akilia mpaka asubuhi. Njaa anakula hata mtoto. Na mimi pia mnakula njaa anakula mtoto pia naye.
It was great relief for these two young ones when the caravan arrived with food and supplies. This was after KTN News highlighted the devastation drought has caused in Turkana County. The help came with hope for better days ahead. County government officials led by Governor Jeremiah Lomorukai arrived in the hard-hit area to assist the hunger-stricken families. Despite these interventions, locals await for longer-lasting solutions to the suffering caused by the famine.